Naomba radhi kwamba nilipotoka sikuwa najua exactly nilikuwa nimetoa taarifa ile kwenye ukumbi gani, lakini nilipoambiwa nimefurahi sana. Na mara nyingi tumekuwa tukichat kwenye ukumbi ule, mmenikaribisha mara nyingi sana, na mimi naomba kwa kweli nadhani sasa wote tumeona manufaa na matunda ya hizi club houses. Tuendelee kwa sababu ndio njia pekee hatimaye ambayo ujumbe utawafikia watu walio wengi. Ukombozi utapatikana kutokana na taarifa zinavyoenea. Tuendelee kueneza masuala ya haki, wananchi wetu tuwapelekee taarifa kadiri inavyowezekana. Tulio na kumbi hizi, inawezekana Mungu alitaka kutuwezesha kufungua hizi kumbi ili iwe moja ya vyanzo vya kuwapelekea Watanzania elimu. Tutumie fursa zote ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Asante sana Chikaka.
Right, shukran sana Mzee Slaa.
Crypto, Crypto, na swali la haraka haraka kidogo.
Tunaende. Yes, brother. Go ahead.
Crypto, kama unaruhusu.
Right, I say go ahead.
Okay, thank you very much. Yeah, nilisha wauliza maswali ya kuzungumza mwanzo, lakini sasa hivi baada ya kuwa karibu mengi yamekwisha zungumzwa, sasa nirudi kwenye jambo moja, labda si swali kubwa sana, lakini lina maana yake. Dokta, ulipokamatwa tulikuwa in the middle of campaigns za uchaguzi wa Chadema. Bahati mbaya ulishiriki tu katika hatua zile za mwanzoni vizuri sana, na nafikiri ndilo jambo lenyewe ambalo pia lilipelekea wewe kukamatwa, lakini bahati mbaya hukushuhudia uchaguzi ule wala kuuona ukiwa uraiani, japokuwa tuna hakika taarifa zote ulizozipata. Je, unaweza ukatuambia hali ilikuwaje kwako na kwa watu wengine, walipokeaje kile kilichotokea katika uchaguzi ule wa Shafa, kwa sababu umeingia kukiwa na uongozi mwingine na umetoka kukiwa na uongozi mwingine. What were the feelings and reactions kwa watu wengine, ukiacha wewe binafsi ambaye najua utakuwa roho yako iliridhika kwa lile lilotokea kwako? Moderator Crypto.
Shukran sana basi moja kwa moja Mzee Slaa nadhani atajieleza kwenye hilo.
Asante sana Alpha.
Karibu.
Asante sana Alpha, na labda kwa namna ya pekee kabla sijatoa comment kwenye hoja ulio raise, na wewe nikupe shukrani na maua yako kwa sababu japo huonekani, na nadhani wewe ni kati ya walioniwezesha hata sasa ninapozungumza hapa. Hii technology yote backup yake ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo asante sana Alpha kwa yote. Mengine ambayo unayofanya mimi inawezekana siyajui, lakini yale kidogo madogo madogo ninayoyaona lazima nitoe shukrani, kwa sababu tunatakiwa tutoe shukrani kwa jambo lolote hata lingekuwa dogo kiasi gani. Asante, Mungu akubariki. Kwanza niwashangaze labda kuhusiana na swali la Alpha.
Shukrani sana, shukrani.
Sisi uchaguzi wa Chadema tumeushuhudia live kupitia TV, nafikiri ilikuwa ni Clouds kama sikosei, kama nimekosea mtanisahisha, lakini kuna TV nadhani Chadema walikodisha live na ilitangaza live muda wote. Sisi kwa kuwa tunafungiwa ndani saa 10 ya mchana, siku hiyo tuliruhusiwa, tukaendelea nadhani mpaka kama saa 10:30, baadaye tukafungiwa ndani, lakini saa 12 asubuhi tulipofunguliwa, mahali pa kwanza ni kwenda kwenye TV. Sasa kumbukeni niliwaambia kwamba TV zile si za serikali. TV zile tunazichangia mahabusu, tunalipia zile TV zilinunuliwa, naambiwa kwa michango ya watu waliokuwa nalala kwenye hiyo grade 1 ya mahabusu, na wanachangia zile yale mabando, na sisi tumeendeleza hivyo hivyo, tunachangia bando na watu wako very up to date pale ndani ya mahabusu. Hilo nataka niwaambie, na wala hata kama wenzangu hawataki, lakini serikali kama inataka kujua, hiyo ni nguvu ya wenyewe, na siamini kwamba kwa mimi kulitaja hilo wataenda kuondolea, lakini natamani serikali inge badala ya wao kulipia wa mahabusu kulipia zile gharama, wao walipaswa kuwa wanachangia zile gharama, kwa sababu TV ni namna psychologically wale watu wanaweza kubaki stable. Unajua kabisa madhara ya kumfungia mtu ndani. Unafungiwa saa 10 ya mchana, unafunguliwa saa 12 asubuhi. Kama huna chochote mawazo ungetoka pale. Na mimi nadhani wale walioanzisha utaratibu wa kununua zile TV kwa kuchanga na baadaye kununua mabando, wamejisaidia kubaki psychologically safe, wamejitibu, kwa sababu ile ni dawa, na serikali inapaswa kusaidia kuona kwamba mahabusu hawapaswi kuenda kwenye hatua ya kulipia vitu hivyo ambavyo vinapaswa kutolewa na serikali bure, kwa sababu gharama si kubwa, lakini pia ni kwa afya ya watu waliowekwa pale ndani. Wale ni binadamu, wale sio wanyama. Ng'ombe unaweza kuwafungia tu. Watu wetu wengi ni vijana, wanapenda michezo, wanashiriki sana kuangalia michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ligi za Ulaya. Wanajua wachezaji wote kwa majina. Maana yake ndio namna pekee ya kuweza kujiweka salama psychologically na kiafya. Kwa hiyo nilitaka kumhakikishia Alpha kwamba ule uchaguzi tuli witness, tumekosa tu yale masaa ya kati ya saa 10 na saa 12 asubuhi iliyofuata. Kwa hiyo process ya upigaji kura kule mwanzo hatukuiona, lakini asubuhi tulipoamka tuliona walikuwa na malizia malizia na kulikuwa na upigaji kura. Nadhani kuna nafasi zilikuwa hazijamalizika ule usiku tukaziona. Kwa hiyo matangazo yote, hotuba zote baada ya matokeo yote hayo sisi tulisikiliza live, na kwa sababu tuko ndani tuko very much fully informed. Lakini la pili, Alpha, nilieleza labda mchana ukuwepo, nilieleza kwamba kule ndani kutokana na jinsi configuration yetu ilivyokuwa, mijadala mingi tukiwa pale, kwa sababu tukifungiwa saa 10 hakuna namna nyingine, tutapiga hadithi tu, na bahati nzuri hatuji kunyamazishwa na wanyapara wetu pia ni watu kama sisi, ni wenzetu ambao wanachaguliwa na maafisa wa magereza, lakini ni wenzetu, sio? Kwa hiyo tunapiga hadithi za kila aina. Tutazungumza hadithi kuhusiana na madhila yetu. Wale vijana mchana, wakati naanza kujieleza, nilisema wanajua sheria kuliko saizi, kuliko hata wanasheria, kwa sababu kwa watu waliokaa miaka 10 wanawaalika wanasheria kuja kuwafundisha sheria, alafu wao wanapata nafasi, wanapiga vile vitabu photocopy, wanavisoma, wanaelimishana, wanajua sheria. Hata mimi nimekuwa challenge na wale mahabusu juu ya vipengele mbalimbali vya sheria, kwa sababu hawana kitu kingine cha kufanya, ndio maisha yao, na wanajiandaa, japo hata kesi hawapelekwi, lakini wanajiandaa vizuri sana. Kwa hiyo wale walikuwa wanafuatilia uchaguzi, na nilieleza mchana pia kwamba tulipiga kura mara tatu, na mara tatu Chadema, upande wa Chadema ulishinda, upande wa CCM katika ile kura zetu 17, wakati ule tulikuwa 17, tumeshinda mara tatu. Upande wa wale wengine nadhani walipata kura tatu, kitu cha namna hiyo, na moja Mmoja mwenye mrengo wa CCM humo humo ndani akaiba na kura, ili mjue wa CCM walivyo. Mmoja ambaye ni die hard wa CCM hapo hapo kwenye kura zetu hizo za kiutani akaiba na kura. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba ilivyoingia hii dhana ya wizi wa CCM umeingia mpaka kwenye damu ya watu. Hiyo nadhani Alpha umeelewa ninachotaka kueleza ni nini. Lakini kwa maana ya kwamba sasa wakati wa kampeni mtakumbuka niliwaeleza kwamba wakati ndani tulikuwa nazo kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, position ya Lissu ilikuwa 70 wakati ule. Maana yake ni kwamba alikuwa na command 70% ya kura. Lakini mliona jinsi zilivyomomonyolewa zikabaki chache sana mpaka akaishia kupata kura 51% tu na pointi fulani, kwa maana ya kwamba mwenzake 48 point fulani. Kwa hiyo lakini kwa taarifa tulizo nazo sisi, pamoja na kwamba tuko ndani, ni kwamba fedha zilitembea usiku ule wa upigaji kura. Watu walihamishwa hoteli kwenda hoteli, watu walilishwa vyakula. Sasa kumbukeni, na mimi kauli yangu ilikuwa kwamba kutatumika fedha nyingi sana usiku au zile siku za mwisho, na ndicho kilichotokea, fedha nyingi sana. Na ukimuuliza mtu yeyote wa ndani wa Chadema atakwambia usiku wa mwisho fedha zilitumika, ndio maana idadi ya kura ziko zilivyo. Sasa hiyo ni kiashiria gani? Ni kiashiria kwamba tulichoyasema yote ni sahihi, wakanushe wasikanushe, hela hizo tunajua zingine zilitoka wapi, kwa sababu tuna taarifa za ndani, na lazima tupige kelele, kwa sababu sura yoyote ya aina yoyote ya kwenda kuchafua uchaguzi haikubaliki kwa sura yoyote ile. Sasa hata wakitukamata watukamate, lakini sisi tunachojua ni kwamba hatimaye Mungu anajua ukienda kuiba kura, haina tofauti wizi wa kura na wizi wa hela. Na naomba viongozi wa serikali wajue hilo. Na serikali haipaswi kuendekeza wizi. Ukiendekeza wizi kwenye kura, watu wako wataenda kuiba na kwingine, na mambo mengine wataiba pia. Na ndio maana wizi serikali haikomi, na ndio maana CAG kila mwaka anakuja na wizi. Tusubiri mwaka huu, taarifa ya CAG itakuja mwezi Machi, kwa sababu CAG atakabidhi nadhani kabla ya bunge lijalo, atakuwa amekabidhi taarifa zake kwa rais, na zitatoka hadharani na tutaona kama sura ya ufisadi imepungua au imeendaje. Japo taarifa ninayopata inawezekana mwaka huu hata ufisadi kwenye taarifa ya CAG unaweza kuwa isiwepo, kwa sababu hawatataka serikali ichafuliwe. Sasa hiyo mimi nawacheni nyie mtahukumu maana yake ni nini, kwa sababu hatimaye mficha ugonjwa kifo kitamuumbua. Nadhani niiweke tu kwenye sura hiyo. Kwa maana ya baada ya uchaguzi kabla ya pale, nadhani mchana niliuliza swali kuhusiana na kauli na waandishi waliokuja nyumbani kwangu leo. Kauli ya mwenyekiti mstaafu, mimi ninadhani it was not proper, kwa sababu mwenyekiti mstaafu hana mamlaka ya kutoa maagizo. Wote mlishuhudia alitoa kauli. Yule ni mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Naomba radhi, simumunyi maneno. Haiwezekani mwenyekiti mstaafu popote duniani au rais mstaafu popote duniani akatoa agizo kwa rais anayeingia madarakani. That was insubordination. Naona hamkutaka kuisema, nimejaribu kusoma kwenye magazeti sikuona mtu yeyote alikemea. Mimi nadhani that was insubordination. Baada ya mtu mpya anapochaguliwa, akishachaguliwa, ameshatangazwa, yeye ndiye mwenyekiti. Nani mwingine ana mamlaka tena ya kutoa agizo kwa mwenyekiti ambaye ndio substantive? Sasa kwa wale wasiojua siasa hawataelewa hiki ninachokisema, lakini mimi ninakisema jinsi ninavyokiona. Ninafurahi kwa sababu Uchaguzi umeleta sura tofauti kabisa katika nchi, badiliko kubwa kabisa. Hakuna kubembelezana tena na serikali. Ndio tunachokiona kwa viongozi wapya. Hakuna kubembelezana na serikali. Tunataka haki zetu, na haki zetu ni lazima tupewe, kwa sababu haki zetu sio mali ya serikali. Haki zetu ni haki tunazopewa na Mungu, haki zetu tunapewa na katiba, haki zetu tunapewa na sheria ya nchi. Hakuna mtu yeyote, na sembuse wale tuliowapa kura kutuongoza, hawana haki yoyote ya kutuzuilia haki zetu ambazo zinatolewa na katiba, na zikitolewa na katiba maana yake zinatolewa na Mungu pia. Mimi nadhani Alpha, sijui kama nimekujibu, lakini mimi ndio mtazamo wangu na ninaamini kabisa no reform itaenda kufanya surprise katika nchi hii mwaka huu. Kazi imeanza, najua kuna kazi ya ndani sasa hivi inaendelea, lakini wiki kesho nadhani mmesikia kwamba wanaanza ziara ya siku isiyopungua 40 na kitu kama sijakosea. Nadhani kutokea hapo sasa wale doubting Thomases kwamba inawezekana kuiondoa CCM, nadhani mtaona kitakacho aina ya tetemeko la ardhi itakayotokea baada ya ziara hiyo kuanza, kwa sababu kwa ibara ya 8 ya katiba mwenye mamlaka ni mwananchi na wala sio rais wa nchi. Asante sana.
Shukran sana Mzee Slaa, shukran sana.
Shukrani sana.